Tunaenda kwa Jafar Sherizadi. Jafar, fadhal kwa swali lenu.
Naam, Sheikh. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Na swali langu la kwanza nilikuwa naulizia, je, kuna tofauti kati ya kumcha Allah na kumhifadhi Allah? Na swali langu la pili sio swali, ni mwanamama aliniomba ushauri. Anasema ya kuwa kwa sababu yeye ni mtu wa ibada sana, yani ibada za sunna, faradhi, kusoma Qur'an, yani iko tout le temps kwenye ibada. Sasa mume wake akawa alimwambia kuwa apunguze kwa sababu anadai kuwa dini haijafunza hivyo. Sasa ndo alikuwa ananiomba ushauri kuhusiana na hilo, anasema eti kuwa anahofia kupunguza ikaja kuwa labda huenda ndo sababu ya imani yake kushuka au akamkosea Allah, na anahofia memta kumuudhi mume wake kwa kuendelea na hizo ibada. Je, mtu kama huyo mtu unaweza kumshauri aje? Naam.
Barakallahu fik kwa maswali yako mawili hayo mazuri. La swali la kwanza, je, kumhifadhi Allah ndio kumcha Allah? Ndio, ni maneno tu mawili yanapishana, lakini muaddahuma wahid, lakini mafikio yake ni mamoja, kwa sababu kumcha Allah maanake ni kumcha Allah ni kuacha aliyokukataza mabaya makubwa makubwa na madogo, kufanya aliyokuagiza mazuri yenye yamewajibishwa ya wajibu na ya sunna. Kumhifadhi Allah maanake nini? Hifdhu hududahu, kuhifadhi mipaka yake. Mipaka yake ni ipi? Mipaka yake Allah Taala kama vile alivyosema Qur'ani, kwenye Qur'ani kwenye aya nyingi sana Allah anasema tuchukue kwanza kwenye suratu At-Talaq. Allah tabaraka wa taala kusema maneno marefu akafikia kusema la tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah fala tahtaduha waman yataadda hudud Allah. Usiruki mipaka ya Allah. Kuruka mipaka ya Allah maana yake ni kufanya madhambi makubwa makubwa au madogo madogo. Kuruka mipaka ya Allah ni kuacha alivyokuagiza vitu vya wajibu au vitu vya sunna, na ndio ucha Mungu. Kwa hiyo ni maneno yana maana moja, lakini matamshi tofauti. Ama swali lako la pili kusema kwamba ni mtu wa ibada, lakini mume wake anamwambia punguza, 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 mke wangu punguza. Hata Allah kufundisha hivyo. Mume alikosea hapo, mume alikosea. Naam, kuna ibada kweli zinaweza zikawa zinamkera mume, inafaa mwanamke asipunguze. Alikuja mwanamke kwa Mtume mwanaume mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume, mume wangu ndio huyo hapo jirani yako, mmekaa naye hapo msikitini, swaba wako ananziwe nisisali usiku, ananziwe nisiswaumu mchana, na ye mwenyewe kwanza hapo anasali alfajiri ka asubuhi, anachelewa alfajiri mara nyingi. Mtume akamwambia kweli? Akamwambia ndio. Ama kusali usiku, Mtume swalla sallam, mimi niko mme mpya namhitaji hata kusali sala za kiamu laili. Mtume akamwambia mke, inabidi umtii mume wako. Na mchana hivyo hivyo bado ngaliki kijana mbichi, nimeoa juzi juzi, atakuwa na somo mimi nini aje habari zangu. Mtume akamwambia mtii mume wako. Ah, sasa la usiku nasali alfajiri mchana. Sasa sisi familia yetu tunalaga sana, tukilala kweli tumeondoka, alfajiri natupita. Maanake wafanye upungufu yeye mambo yetu ya leo na chat iko mfilamu filamu filamu yetu ndio analala alfajiri anapita, huyo ana majanga huyo. Lakini mtu amelala zake mapema, ile amke alfajiri kashindikana. Mtume akampa haki mme. Kwa hiyo ikiwa kama ibada zinamuuzi mme na ziko na maambatano na mume, kama jinsi ilivyotoa mfano huyo, anabidi kupunguza. Lakini sasa kuna tatizo ambalo ndio liko sana kwa wanaume wengi, unakutana mwanamke aliolewa na mwanaume yeye anamshinda imani, na ndio maana dini ikatukataza ikawakataza wanawake wasiolewi na wanaume wao wanawashinda imani. Kwani ni kwa sababu dini ya mwanamke ni ya mwanaume. Gisi mwanaume alivyo ndivyo gisi mwanamke atakavyokuwa. Kwa hiyo inabidi mwanamke anapotaka kuolewa, na hii ni muhimu sana dada zetu akitaka kuolewa, anapokuja kumchumbia mtu mchunguze imani yake, hapana elimu, imani. Anza kuwa yuko na elimu lakini hana imani. Je, huyo mtu imani yake iko vipi? Utajua imani kwa vitendo vya nje.
Kama unakuwa na swaumu za sunna, unasali sali za sunna, unasikia madarasa, yeye hafanyi hivyo vitu, unamshinda imani, atakuja kupeleka pabaya, atakuja kutoka kwenye madarasa, atakuja kutoka kwenye swaumu zako za sunna, atakuja kutoka kwenye swala zako za sunna, atakuja kutoka kwenye adhkari zake, kwa sababu unamshinda imani. Huyo sio vibaya, sio vizuri kuolewa naye. Kwa hiyo ikiwa huyo mume wake anamshauri vitu kama hivyo ambavyo haviambatani na yeye wala yeye havihitaji, mfano kweli anaweza kaswaumu, lakini mume wangu huwa anahitaji katika mchana, kwa hiyo kazini au kawaida mimi hatuhitaji mchana, au anaweza nikasali. Kuna mara nyingi tu usiku nakuwa niko peke yangu, hata kitu nisali. Huyo mume amekosea. Mume wangu, mke wangu kila siku kwa madarasa, mimi nataka tu njoo tupige story, tukae tupige story mpaka saa ngapi? Hizo haya mashaka yashanifikia. Mwanamke anambia Sheikh, mimi nataka nifuate madarasa, lakini mume wangu ana wivu mwingi, anataka nifuate madarasa ya mashehe. Eti kwa nini? Anaogopa kama mimi nitapendana na mashehe. Subhanallah, ma hadha, mambo gani haya? Mimi kamwambia mimi sasa, kuna wakati mimi na mke wangu, yeye yuko na maikoteri hapa anasikiza, yuko napika, na mimi niko na simu yangu hapo nasikiza, niko naosha vyombo. Unaonaje? Yaani ni madarasa kwenda mbele, tunapanga tu muda fulani, wana huu muda fulani tutapiga story, tutaongea. Lakini ndio maana dini ikapendekeza kwamba mwanamke inabidi kuolewa na mtu ambaye ima wako sawasawa naye dini. Tuseme hadithi ya Ali kwenye darasa, vitu vitatu au vinne usisicheleweshe. Mwanamke akimpata mtu ambaye analingana naye, ulama wanasema kulingana dini, au yeye yule mwanaume anamshinda mwanamke dini. Hapa kuwagi mambo ambayo tunayaona nyumbani, mwanamke kuolewa na mtu yeye anamshinda dini, hiyo vitu havikuwa tushaviona sana nyumbani, labda kwa sababu sisi mashehe tulikuwa hatuvisemi semi hivi, tulishaanza kuvisema sana. Mwanamke ukija kuchumbiwa, mtazame huyu mtu dini yake, je, iko sawa na ya kwako au unamshinda? Na dini tushasema utamjulia tabia yake. Hivi ni vitu muhimu, na dini ndio hiyo, ndio vitu vitatu: dini na tabia, na je, hii dini unamshinda au mko sawa sawa? Wallahu a'lam.